Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee sura. Sura hizi ndugu yangu, kama utadumu kila siku asubuhi ukasoma sura hizi, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia riziki sana sana sana, ukidumu na kusoma sura hizi baada salati subhi. Hizi ni mada ambazo zinakuja kwa mwendelezo, na tumeamua tuzilete hizi kutokana na kilio cha watu wengi sana, maisha, maisha, maisha. Ndio maana tukaona katika darasa zetu sasa safari hii basi tudumu na kuleta sana dua za kuomba riski, namna gani mtu afanye katika swala zima la riski. Tumeona bora tulete mwendelezo huu ili wale ambao wanaifuatilia insha Allah wapate kunufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu riski ndio kilio cha kila mmoja, ndio kilio cha kila mtu. Aliyoko Irani analia riski, aliyoko Misri analia riski, aliyeko Senegali analia riski, aliyeko Saudi Arabia analia riski, aliyoko Irani analia riski. Hata wewe ambaye uko Tanzania hapa kilio chako ni riski. Kwa hiyo tumeona ni mara 10 tuzilete hizi dua kwa mfululizo, ili mtu aangalie dua gani afanye, achague dua gani afanye kwa ajili ya swala zima la riziki. Sasa leo walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuletea sura nne, sura nne ama sura tatu. Hii ya nne ni aya, sura tatu ambazo hizi mtu adumu sana na kuzisoma kila baada ya salati subhi, adumu na kusoma sura hizi. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atamkinga kutokana na shari za watu, kutokana na hasadi, kutokana na wachawi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia mtu huyo riziki mwenye kudumu na kusoma sura hizi. Zikamate ndugu yangu Muislamu, zishike ndugu yangu katika imani, na nenda kazifanyie kazi sura hizi. Ni muhimu sana Sheikh, tena ni muhimu kuliko hata maelezo. Wallahu alazim. Kamata, nenda kazifanyie kazi hizi sura. Ndugu yangu, kabla ya kutajia hizi sura, nataka nikupe utaratibu gani ambao kwanza utaanza kuufanya, kisha baada hapo ndio utakwenda kusoma sura hizo nne ambazo kwamba nimekueleza. Na hizi utazifanya baada tu ya kuswali salati subhi. Utasoma dua yake, kisha baada ya kusoma dua hiyo ndiyo utakwenda kusoma sura hizo ambazo nimekueleza hapo. Kama tapenda karatasi nikupe utaratibu sasa. Jambo la kwanza kabisa, utaswali salati subhi, utaswali salati subhi au salati alfajiri. Ukimaliza kuswali salati subhi, cha kwanza utaistighfari mara tatu, utaistighfari mara tatu. Mwingine ukimwambia kuistighfari hafahamu kuistighfari ni nini. Ina maana ukitoa ile asalamu alaikum wa rahmatullah, asalamu alaikum wa rahmatullah, utasema neno hili astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Ukimaliza kusema neno hilo mara tatu, utasema maneno haya: Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Utalisema nalo mara hii mara moja. Baada ya hapo utasema neno hili hapa nalo mara moja, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nalo neno hili utalisema mara moja. Nafikiri mpaka hapo umenielewa ndugu yangu katika imani. Mpaka hapo na imani utakuwa umenielewa. Narudia tena sasa. Nimesema jambo la kwanza Utaswali salati subhi. Ukimaliza kuswali salati subhi, ukitoa tu assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, utaistighfari mara moja, mara tatu, bimaana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara ngapi? Mara tatu. Alafu utasema neno hili, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Utalisema neno hili mara moja. Baada ya hapo utasema la haula la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na hili nalo utalisema mara moja. Ukimaliza kulisema hili mara moja, ndiyo utasoma sura hizi ambazo nakwenda kukutajia, alafu utamalizia na dua yake. Sura ya kwanza kabisa utasoma qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Baada ya hapo utasoma qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas mpaka mwisho wa sura. Baada ya hapo utasoma suratul Ikhlas ambaye qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utaisoma nayo hiyo mara ngapi? Hizi zote utasoma mara tatu tatu, mara tatu tatu. Ukimaliza hapo utaisoma Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Hii nayo utaisoma mara moja, utaisoma mara moja. Bimaana utasoma surati Falaki, utasoma surati Nasi, utasoma surati Al-Falaki na utaisoma Ayatu Al-Kursiyu. Ukimaliza kusoma surati Nasi, surati Al-Falaki, surati Al-Ikhlasi na Ayati Al-Kursiyu, utasema neno hili mara 100: Subhanallah wa bihamdihi subhanallahu al-azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim. Hili utalisema mara 100. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahu al-azim. Mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza kulisema neno hili mara 100, ndio utakwenda kuhitimisha na dua hii ambayo nitakwenda kukutajia, nayo utaisoma mara 7 dua hii. Wallahi lazimu, ukidumu na haya ninayokuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua riziki. Na hiyo watakiwa kila siku asubuhi unafanya, kila siku asubuhi unafanya, na wala usichoke. Kwa hiyo ukimaliza kusema subhanallah, subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, utasoma dua hii. Utasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amala mutakabbara au mutakabbira. Utasoma dua hiyo. Narudia tena, utasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amala mutakabbira. Utasoma dua hii mara 7. Utasoma dua hiyo mara 7. Kwa hiyo kazi hii utaifanya kila unapoamka asubuhi, kila unapoamka asubuhi, kila unapoamka asubuhi. Ina maana ukiswali swala subuhi, ukimaliza basi unasoma. Swali subuhi ukimaliza unasoma. Swali subuhi. Wallahi ndugu yangu, wewe ambaye unatafuta kazi ya kufanya hujapata, wewe ambaye unafanya kazi lakini kazi zako hazieleweki, wewe ambaye una hali ngumu ya kimaisha, ndugu yangu, hii ndio silaha ya kukimbilia. Ifanye hii, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya sahali katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia riziki katika utafutaji wako kama utadumu na kusoma kwa utaratibu ambao tumeuelekeza muda si mrefu. Insha Allah, ndugu zangu katika imani, kwa leo darasa letu itakuwa linaishia hapa. Niwaombe wale ambao wanaangalia chaneli yetu hii na bado hawajasubscribe, subscribe hivi sasa, ili kila darasa ikipatikana basi huwa mwanzo kupata darasa zetu. Lakini naomba watu wengi mnaoangalia darasa zetu hizi, hata kama hujasubscribe basi walau acha comment yako ama like hapo, tuone kwamba wangapi ambao wanafuatilia darasa hizi. Mnapoacha comment zenu hapo chini, inshallah mnanipa nguvu mimi mzungumzaji kwamba kuna hizi darasa kumbe watu wanazikubali na wanazipenda, tutazileta kwa wingi sana darasa kama hizi. Tunajua wengi wanaifuatilia na wengi wananufaika na darasa hili. Leo tumeleta jamaa sura hizo ambazo Muislamu atakiwa asome kila siku asubuhi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie katika swala zima la riziki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.